Uliza Daktari, brought to you by CIC Insurance Group.
Keep your family protected with our Family Medisure cover at an affordable rate. Our Seniors Golden Age cover is now more comfortable with Seniors Mediplan cover. And for 4 or more members and their families, Corp Care has you covered. CIC Insurance Group. We keep our word.
Then na vyakula vikawa vingi sana, vya mafuta mingi, nini na nini, na nikaona haya, hii ndio life ambaye kumbe watu wana enjoy. Sikujua kwamba nilikuwa natayarisha mwili wangu kwa kupatwa na ugonjwa.
Now, over the last 3 weeks, we have been talking about serious medical conditions. We started with ugonjwa wa kisukari, that is diabetes, and then we moved to shinikizo la juu la damu, hypertension. Now, when you have these two conditions, you're at risk of a silent emergency, stroke, yani ugonjwa wa kiharusi. Now, this evening, we have a very special guest with us. Not only is she a professor at the university, at the Aga Khan University, she is also a specialist in neurology. Our guest this week is Dr. Sylvia Mbugua. Karibu sana, Dr. Sylvia.
Thank you very much, Dr.
Such a pleasure to have her here with us.
Lorraine. Pleasure too.
Now, tuliwaambia tutawaletea magwiji waliobobea na kutopea, yani maprofesa, and today Daktari wa Ubongo yuko hapa kujibu maswali yenu. Now, before we get into this discussion, we would like to appreciate our sponsors this week, CIC Insurance. Now, CIC Medisure has a plan for your entire family. This caters for your inpatient, outpatient, and general comprehensive needs. If you're over 60, CIC Seniors Plan is there for you. Now, if you belong to a chama or a women's group, then you have CIC cover for you as well. Now, I am your host on this show this week. My name is Dr. Lauren Mengesa, yani Daktari wa Kina Mama. And our case study this week is coming from a very special gentleman called Konzolo.
Nilikuwa mwalimu na nikawa nafunza shule moja ya upili ya kibinafsi. Hali ya kula, hali ya kazi ikawa ni tofauti, na nikaanza kukula. So sikuwa na nafasi ya kwenda kucheza na watoto nje. Sasa yangu ilikuwa tu kutoka nyumbani, gari nakuja na nichukua hapo kwa gate na nipeleke kwa shule. Ikafika Jumapili nikaenda kanisani asubuhi, nikatoka and kitu kanishika tu mara moja, nikaanguka chini. Singeweza kuongea, na tulikuwa na marafiki wangu wawili. Sasa wananiuliza ni nini kinaendelea. Mimi nadhania na wajibu, kumbe si wajibu. So hao wakachukulia kwamba no, hii ni kazi pengine ya ushetani or something like that. So wakanitembeza polepole, tukaenda tukaingia kwa nyumba. Nikapata nguvu tena. Sasa nikataka nichukue hiyo kikombe kwa meza, na nikaichukua na mkono wa right vizuri, kubeba hivi, chai ikamwagika. Sasa kusema nasimama, kusimama juu hivi, niko chini, nikaanguka. Kumbe mguu huu tena umefanya nini? Umeisha nguvu. Mimi nafanya hiyo na sisikii uchungu wowote. Tukakuja hospitali. Nurse alikuwa anatembea, akija akaniangalia akashituka. Kisha kwanza ananiita Edward, kwani una nini? Mimi nadhania namjibu, kumbe simjibu. Kumbe mdomo wangu umeenda umeangalia kando nini. Akiniangalia nimejimess kwa manguo nini na nini. Kumbe wakaenda kupima sugars, blood sugars. Blood pressure was very high. Vile nilipatwa na hiyo nini was very high. My cholesterol ilikuwa juu, ndio zika lead into my falling down. Ndio akaniambia I'm suffering from Stroke. And that's how the disease, how I got this disease.
Karibu sana Uliza Daktari. Now, please remember to engage us on our SMS lines 22422. Engage us on our socials at Uliza Daktari and at Daktari_Mengesa. Now, Daktari Sylvia, we have listened to Consola and his story and the suddenness where everything set in. Kuna viashiria za ugonjwa hii. Are there symptoms that someone can look out for kujua there's an impending stroke?
So ugonjwa wa leo tunaoongelea juu unaitwa ugonjwa wa kiharusi. Kiharusi ni wakati ambapo unapata mshipa unapeleka damu kwenye ubongo unazibwa. Na unazibwa kwa sababu ya kiharusi. Na kuna ishara ambazo mtu anaweza jua ya kwamba ugonjwa umeanza kuenea. Na mwenye ameongea hapo amesema kwanza unaanza kupooza mwili, upande mmoja wa mwili unapata mkono hauna nguvu, mguu hauna nguvu. Alifika nyumbani akajaribu kushika kikombe cha chai, akapata hawezi shika kikombe cha chai. Kama ni simu hawezi ongea na simu. Unapoteza hisia ya upande mmoja wa mwili, unashindwa kutoa maneno, wakati mwingine unakosa kuona, na wakati mwingine unapoteza balance na huwezi tembea vizuri na unatembea kama mlevi na unaanguka. Hizo ndio zile ishara kubwa kabisa za ugonjwa wa kiharusi.
Naam, kuna jambo ambalo linastaajabisha. Kwa nini unapooza sehemu nusu ya mwili ilhali the brain we expect ina control the whole body? So mbona ukipatana na kiharusi only most commonly it's half of your body? Na kuna wakati mwingine ambapo unaweza pata both sides affected, or is it always one side?
Okay. Most of the times it's actually one side affected, but sometimes you can have both sides affected. It's very scientific. Mishipa ya damu ya upande wa kulia ndio inapeleka damu kwa upande wa mwili wa kushoto na vice versa. Upande wa kushoto unakuwa controlled na mishipa ya upande ya kulia. Ukipata hiyo uvimbe ama ukipata mshipa umefungana, umezibwa kwa upande wa right wa kulia, utapata upande wa kushoto wa mwili ni unapata kupooza, kupoteza hisia na pia unaweza shindwa kuongea na hiyo upande. Ukipata mishipa ya upande wa kulia ikiwa imezibwa na hiyo kiharusi, unapata sasa mwili upande wa kushoto ndio sasa una shida. Kwa sasa kuna hapa upande wa shingo ukienda kwa ubongo huwa ina crossover right to left and left to right. Lakini kuna wakati unapata ya kwamba pande zote za mwili zitapata shida at different times or at the same time. Hiyo sasa inakueleza ya kwamba hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo, vinaenda kwa mishipa na inaweza enda ina cross, inaenda upande wa kulia na upande wa kushoto. Kwa hivyo upande zote za mwili zitapatikana na hiyo shida.
Now, Daktari, you've alluded to types of strokes. Kuna aina gani za hizi stroke na mtu anaweza zitofautisha kivipi?
Okay. Kuna aina mbili kubwa kabisa ya kiharusi ya stroke kwa jina la kimombo. Ile ya kawaida kabisa, ile yenye ni common kabisa, ni mahali unapata mshipa umezibwa na kiharusi, yani clot. Inaingia kwa mshipa inaziba, na ikiziba huo mshipa, huo upande wa ubongo unaopata damu kutoka huo mshipa unakosa hiyo damu na unapoteza nguvu zake, na ndio unapata mkono unapooza, mguu unashindwa kuongea, mdomo unaenda pande. Ile aina ingine ya kiharusi, lakini hii kabisa sio kiharusi kwa sababu sio clot, ni mshipa kwa ubongo unavuja, wapasuka, unavuja damu kwenye ubongo. Kwa kimombo tunaita hemorrhagic strokes, na ile ya kiharusi haswa inaitwa ischemic strokes. So hizo ni aina mbili zile kubwa kabisa za stroke.
Na hawa wagonjwa wanatofautiana vipi ukiwapata kama we mwenyewe kama mgonjwa vile utahisi ama kama daktari in terms of symptoms wanatofautiana vipi?
Kwa most of the population it's very hard to tell hemorrhagic pahali mshipa umevuja versus ischemic pahali mshipa umefungwa na kiharusi. Lakini daktari ukienda kwake haraka atajua what are the symptoms, ishara ya pahali mshipa umevuja. Utaumwa na kichwa, kichwa kitakugonga kwa haraka sana Kichwa, wagonjwa husema the worst headache of my life.
The worst headache.
Unaweza poteza fahamu hapo hapo, utaanguka, utapoteza macho na immediately unapata hauna nguvu. Na mara nyingi utapata ulikuwa unafanya kazi yenye inahitaji nguvu kama kulima ama hata ukiwa unajisaidia chooni ama labda umeenda mazoezi. Hiyo nyingine ya kiharusi, mahali unapata mshipa umezibwa na clot.
Na clot, naam.
Hiyo huwa haiko instant, unaweza kosa headache, lakini unajipata mkono, mguu umekosa nguvu, umekosa hisia, umeshindwa kuongea, mdomo umeenda upande mmoja na umeanza kuchanganyikiwa.
Kupooza.
Lakini the best way ya kujua ni kufanya zile, kuna vipimo huwa tunafanya. Scan ni muhimu sana. Na scan itakwambia hii ni clot, kiharusi, hapa ni mshipa umevuja damu kwa ubongo.
Aha. Naam. Na wakati mtu anapata dalili hizi, wakati tulikuwa tunaangalia ile introduction video, we saw something called FAST. Na there's something very important about time. Yani ule muda ambao utachukua kutoka wakati unaona dalili hizi ama viashiria hivi na kufika hospitalini. Could you tell us a bit more about how much this time matters in terms of outcome and the possibilities for this patient mwenye anapata kiharusi?
Now, that is the most important part of our discussion this evening. Kila mtu hivi sasa anajua ishara ya kiharusi ya stroke. Lakini ukipata hizo ishara utafanya nini?
Naam.
Kuna watu huamka usiku kwenda kujisaidia na wanapata wako na hiyo ishara, wanarudi kitandani. Wacha tulale tuone asubuhi kama ishara itakuwa imepunguka ama ugonjwa umeenda ama labda najihisi nimechoka. Ukipata ishara ya huo ugonjwa kiharusi, nenda hospitali kamwe immediately, because ukifika hospitali kabla masaa 4 hayajapita, tuna dawa ambayo tunaweka kwa mshipa direct, na hiyo dawa inaitwa Alteplase. Kuna wengi sana wameipata. Kuna hospitali chache zina hiyo dawa nchini, na hiyo dawa inatoa huo mshipa, unazibua huo mshipa mara moja, na damu inapita kwa mshipa na inarudi, inarejesha damu kwa ubongo. Na kuna uwezekano mkubwa ya kwamba utarudisha nguvu ya mkono, nguvu ya mguu, utaweza kuona tena na utapatwa na hisia. Usipofika hospitalini kabla ya masaa 4, yani ukifika ukiwa umechelewa, hatuwezi kukupatia hiyo dawa, kwa sababu imeonyesha ya kwamba hiyo dawa hufanya kazi kabla ya masaa 4. After masaa 4 inaweza kuleta madhara badala ya kusaidia. So baada ya masaa 4 sasa tunatumia tembe. Kuna tembe inaitwa aspirin, kuna tembe inaitwa clopidogrel. Kulingana na mgonjwa, miaka, shida nyingine, una dawa ya ugonjwa wa kisukari ama labda damu kuwa ikiwa juu ama ukiwa na mambo mengine, madawa ya kulevya, kuna dawa tunachagua, madaktari tunachagua ni dawa gani tutatumia. Kwa hivyo si automatic ya kwamba ukipata ishara unameza aspirin. Kwa sababu kuna watu wako na hiyo those thoughts or maybe the thought process ya kwamba ukipata ishara ya kiharusi meza aspirin.
Meza aspirin immediately.
Hapana. Leo tumejua ya kwamba kuna aina mbili ya stroke. Kuna kiharusi, mahali mziba unazibwa na clot, hiyo ndio unameza aspirin ama clopidogrel. Kuna ile nyingine ya stroke, pahali mshipa unavuja. Sasa hiyo ukimeza aspirin, kwa sababu kazi ya aspirin ni kuyeyusha hiyo clot, hiyo kiharusi.
Kuleta kuyeyusha damu.
Ya kwamba mtu akimeza aspirin akiwa amevuja damu kwa ubongo inakuwa worse.
Italeta shida zaidi.
Sasa inaleta shida zaidi, stroke inakuwa kubwa na sasa inakuweka kwa madhara zaidi.
So cha muhimu tunaambiwa time is of the essence. Ukiona dalili hizi unakimbia hospitali. Jamani, usitembee. Please talk to us on our SMS lines. Tupigie simu, tunataka kuzungumza na nyinyi, and we're going to take a short break. We'll be back shortly.
.ke to pay today.
Thank you so much for staying tuned. Karibu tena Uliza Daktari, na leo tunazungumzia kiharusi. Now, Daktari, there is this common thought that stroke ni ugonjwa ya wazee.
What is the youngest patient that you have treated for stroke, and what are you seeing in terms of the trends, in terms of umri ya wagonjwa ambao unapata, ambao wanapata kiharusi?
As you rightly said, it has been thought that stroke, kiharusi, ni ugonjwa wa watu wazee, miaka
40, 70.
70, 80, lakini si hivyo anymore. Tunaona wagonjwa wenye wako na miaka midogo sana. My youngest patient with stroke is actually 23 years old. And recently I've had a 31-year-old and a 33-year-old with stroke. In fact, over the last few weeks, majority of our patients who have stroke are less than 50 years of age.
Wow.
Yes, that is very surprising. So sasa tuwe tukijua ya kwamba maisha yametukaba, yamebadilika.
Yamebadilika. Mambo si vile yalikuwa.
Vyakula vimekuwa tofauti. Tunakula vyakula vyenye vinaitwa junk. Watu hawana wakati wa nafasi ya kupika, maisha ni mbio mbio. Tunakula vyakula vina mafuta, vyakula vya chips, chips mwitu, fast foods, chakula, fried foods.
Fast food.
We are not eating healthy foods anymore. Halafu hatuna nafasi ya kufanya mazoezi.
Mazoezi,
Tuamka asubuhi, umeketi kwa gari kwa traffic jam, waenda kazini, umeketi kwa kiti the whole day. The most you wake up is to go and look for something to eat or dial a delivery. Jioni umeketi kwa gari, umeenda nyumbani. The most exercise you do is reach for your remote control. Ukule chakula sahani kubwa kabisa, saa 3 kitandani.
Wacha tuchukue simu kutoka Malindi alafu tutarejea daktari.
Day in, day after.
Hello Ali.
Ali, habari gani?
Salama sana Ali. Karibu uliza daktari.
Asante. Nakwambiaje mama, mimi niko na stroke eh? Imenipata 8 months back. Sasa kwa nataka kujua chakula gani bora hasa unaweza kutumia na chakula gani ambacho kwamba nisiweze kutumia.
Unauliza ni chakula gani ambazo huwezi kutumia?
Na ni chakula gani ambacho siwezi kutumia?
Ali, ningependa kujua una magonjwa mengine kama pengine shinikizo la damu?
Niko na sukari na niko na pressure. Niko na sukari na niko na pressure.
Una zote mbili. Naam. Asante Ali. So Ali ako na shida ya pressure, ako na shinikizo la damu. Anauliza kuhusu diet na amepata stroke.
Na amepata stroke. Pole Ali, pole sana. Sasa ukiwa na ugonjwa wa sukari na shinikizo la damu, yani kwa Kiingereza hypertension, hizo zote ni ugonjwa zenye zinaweza kusababisha upate stroke. Na chakula uwe sasa unaweka mafuta ndogo sana na utumie vegetable fat, sio ya mafuta ya cowboy ama mafuta yenye yana animal fat. Alafu kila kula matunda mengi, yasemekana sahani unagawa nusu.
Unagawa.
Nusu moja ni matunda ama mboga.
Mboga. Naam.
Nusu nyingine unagawa robo robo.
Robo mbili.
Robo ni protein, animal protein, some days of the week, some days of the week plant protein kama ndengu, lentil, maharagwe. Alafu hiyo robo nyingine ni carbohydrate. Na ukiongea na nutritionist atakwambia kama ugali, ule ugali unatoshea kwa mkono wako, huo ndio ule ugali unafaa ule, sio ugali kubwa. Sasa usione ya kwamba sahani yako ugali ndio unaona na uoni mboga ama uoni matunda. Alafu ukiwa na shida ya sukari pia ni muhimu sana umuone nutritionist, kwa sababu kuna matunda yana sukari ya juu kama pineapple na watermelon, na kuna matunda yenye yanayofaa watu wa kisukari kama papaya hivi.
Naam, leo Waswahili wako nasi.
Na mazoezi pia.
Tuna simu kutoka Voi, Gideon. Hello.
Hello.
Hello Gideon, karibu.
Asante sana. So niko na mgonjwa huku nyumbani mwenye tulikuwa tunaona kwamba pengine inaweza kuwa ni stroke, lakini hatuelewi vizuri. Ako slow, very slow, mkono ina shake, then anapata maumivu kutoka kwa joints za mikono. So nilikuwa najaribu kuuliza kama ni nauliza daktari kama ni stroke ama kama si stroke, je, ni ugonjwa gani wenye unaweza kuwa unamsumbua? Because tumeenda kwa madaktari wamefanya everything, lakini hawajatueleza exact disease ama magonjwa yenye yanamsumbua. So nilikuwa nauliza daktari, pengine kuna anything inaweza kuwa ime interfere na ubongo wake ama ni vipi?
Gideon, mgonjwa wako ana miaka ngapi?
Mgonjwa wangu ako na miaka 52 kwa sasa.
Na magonjwa mengine yoyote?
Magonjwa mengine, kuna wakati alipatikana kidogo moyo ni kama unafura, lakini ilikuwa kitambo kidogo, lakini wakati huo akipatikana na hiyo shida ilikuwa ako tu vizuri kabisa, ilikuwa mwili una function vizuri kabisa. Lakini very recently kuna wakati alianguka akashindwa kuamka kutoka chini.
Na
So from that ndo akaanza kupata mwili unakuwa slow, mikono hawezi kuinua, akitaka kukula, yani viungo vyote viko slow.
asante sana Gideon. Daktari wako yuko hapa? Naam.
Gideon, asante sana. Sasa ishara ya stroke tumesema ni kwamba unapooza mwili, unakosa hisia na unashindwa kuongea na mdomo unaenda upande mmoja. Lakini kuna magonjwa yengine yenye yanaweza kufanana na stroke na sio stroke. Stroke ikija, stroke kuja mara moja. Ukiona magonjwa mengine ya kwamba unapata ishara alafu kidogo akawa umekuwa mzima, nenda ukamwone daktari. Na ile shida tunayo kwa hii country yetu, neurologists wenye tibu stroke na hizo magonjwa zingine tuko only 16, 16. So tuko, most of us are in Nairobi and very few, two, about three in Mombasa, one in Kisumu and one in Nakuru. Na si madaktari wengi wenye wanajua hizi symptoms wanafahamu, kwa sababu utafahamu kile kenye umesomea ama umeona.
Wanafahamu.
Kuna magonjwa mengine kama ugonjwa unaitwa multiple sclerosis na magonjwa mengine ya ubongo kama vile Gideon amesema, yenye yatamfanya mgonjwa wake awe na ishara kama hizo, lakini si lazima iwe ni stroke, na ni muhimu aonekane na daktari mwenye anafahamu ya hayo magonjwa na apigwe skani ya ubongo ndio tujue, kwa sababu hata hayo magonjwa yakipatikana mapema pia kuna tiba na pia kuna kifafa, kuna magonjwa mengine mengi, na akisema kuna shida ya roho, kuna mambo mengi sana pia anafikiria.
Naam. Naam. Yanaweza shughulikiwa. Ya kuzingatia. Naam, daktari. We have a call from Turbo. Hello.
Yes, jambo jambo.
Jambo.
Yes, naitwa Brian kutoka Turbo.
Karibu sana Brian, uliza daktari.
Tunashukuru sana sababu mnatupea mafunzo ambayo inatutia moyo na ambayo inatusaidia katika kimaisha. So nilikuwa na swali moja mbili.
Naam.
So nilikuwa nauliza kuwa unajua kuna age limit ya watu ambao wanakuwa mostly affected na mambo na stroke sana sana, sababu ukicompare kama mtu ni vijana ama watu ambao ni elderly kidogo, so ni watu wapi ambao sana sana wanakuwa affected na mambo na stroke? Alafu ya pili ni wakati unajua wakati tulikuwa tunaongelea diabetes tuliona kuwa inakuwa inherited. So nilikuwa nauliza pia labda kama kuna mtu kwa familia ambaye labda alikuwa affected na mambo na stroke unaweza kuwa affected pia kama kuna mtu ambaye kwa familia yako na hiyo stroke. So hiyo ni swali langu tu.
Thank you so much for watching. Na maswali yako ni mazuri kweli. Daktari.
Asante sana. So stroke kwa magonjwa yote yenye yanasababisha kifo duniani, stroke ni number 2.
Naam.
That is why it is very important to recognize it, get early treatment and spread awareness. Na ndio kwa maana Dr. Lori na Citizen nawashukuru kwa this section because this is very important to create awareness and get the message out there. Mazoezi, prevention. Na sasa kuna watu huwa wanapata stroke na hawajui, lakini ukienda kwa daktari unaambiwa ya kwamba una stroke, na kuna genetic causes of stroke. Tumeanza kujua more and more research is coming out that kuna genes zenye hupitishwa kwa familia zenye zinaweza sababisha stroke.
Naam. Aha.
So mtu akija na stroke akiwa na kiharusi, tutamuuliza kuna mtu mwingine kwa familia yenu ako na shida ya kiharusi? Utaambiwa mamangu alikuwa na kiharusi, babangu, my grandfather, babu alikuwa na kiharusi, nyanya alikuwa na kiharusi. Utapata ni genetic. Alafu ugonjwa wa sukari, shinikizo la damu pia unapata runs in families. So ukipata ya kwamba mko na hiyo history kwa familia, ni lazima utie maanani ya kwamba lazima uende ukafanyiwe check up, uangaliwe sukari, uangaliziwe pressure mapema, uanze kufanya mazoezi, upunguze uzito wa mwili na ule vyakula vyenye vina afya mapema.
Kwa mapema. Naam.
And that is anything from 30 going forward. Huu ugonjwa si wa 70 na 80. Sasa tumerudi nyuma 40s, 50s.
Naam.
Vyakula, lifestyle imebadilika.
Aha.
Na pia labda stress ya maisha.
Naam, kwa kweli. Aha. Tuna simu pia kutoka Kapsabet. Hello.
Hello, uliza daktari.
Hello Korir, karibu.
Yes, this is Korir from Kapsabet. Ningependa kuuliza sasa, mtu akipata hiyo ugonjwa ya stroke na afanyiwe, atibiwe, kuna uwezekano kwamba atapona kabisa ama inaweza enda tena alafu irudi?
Aha. Asante kwa hilo swali.
Yeah.
Swali zuri sana. Daktari, tutapona ama ni kitu ambalo linaweza fanyika tena?
Maswali ni mazuri sana kabisa.
Mazuri tena sana.
So stroke, madawa tunayowapatia ambayo ukija within 4 hours tunaiyeyusha damu na tunakupatia madawa ya kuendelea kumeza. Na ukija after 4 hours pia tunawapatia madawa ya kumeza, aspirin, clopidogrel. Hayo madawa ni ya maisha. Ile miaka yote yenye Mwenyezi Mungu amekupatia kwa hii dunia utayameza kila siku. Hata mwenye ana shida na kumeza ameze dawa. Sasa kama mshipa uliokuwa umezibwa sio mkubwa sana ama haukuwa una supply a very important part of the brain.
Naam.
There are people who never even know they have stroke.
Aha.
Mpaka waje na shida zingine, tunafanya scan, tunamuuliza ulipata stroke wakati fulani.
Unapata kumbe kulikuwa na Aha.
Kuna wale huwa mshipa ni mkubwa sana, unapata sasa anakufa mguu, mkono, unapooza kabisa, anapoteza hisia. Na hao ni wale wenye unawaona kwa wheelchair, they never walk again. Lakini ukifanya mazoezi, ukienda hospitali mapema, ijulikane mapema, uanze matibabu na uanze physiotherapy mapema na ubadilishe lifestyle. Within 3 months, 6 months, 1 year tunaanza kuona improvement, lakini lazima uanze matibabu mapema. Na tena kumujibu Korir, hata ukitumia dawa haimaanishi ya kwamba hautapata ugonjwa wa stroke tena, kwa sababu mshipa already ulikuwa umeanza kukua na ugonjwa, una form clots, lakini haya madawa tunawapatia yanapunguza asilimia ya kupata ugonjwa wa stroke tena, kiharusi, 50, 60, 80. Kwa hivyo ni muhimu sana kutumia dawa. The chances you could get another stroke, but the chances you might never get another stroke. Lakini ile kitu cha muhimu, muhimu kabisa ni kuangalia sukari, punguza sukari, punguza hisia, damu, pressure, meza dawa zako kila siku, fanya mazoezi, kula chakula cha afya na upunguze madawa ya kulevya na utumiaji wa sigara. Those two risk factors are also very high up there in terms of stroke causation.
Naam. Naam, tuna simu kutoka Anita from Meru. Hello. Hello Anita, karibu uliza daktari.
Mi nilikuwa nauliza daktari, muscle pull inaweza leta stroke?
Asante Anita. Anita anauliza muscle pull inaweza leta stroke?
Hapana, muscle pull haiwezi letwa na stroke. Muscle pull inaweza kuja juu ya magonjwa mengine mengi, ama labda umefanya mazoezi, hujafanya stretch vizuri, ama umeumia mguu, ama una shida na mgongo, alafu unapata mishipa yenye inatoka kwa mgongo, nerves, inaingia kwa miguu ama mikono, iko na shida.
Naam. Naam.
Lakini muscle pull peke yake sio ishara ya stroke.
Haitahusiana na stroke. Asante. Maswali yenu leo naam yametupendeza sana. Zidi kuzungumza nasi, tutapumzika kidogo tu, msiondoke tafadhali.
Home is where it all begins, where love thrives and every surface tells a story. With
All in one place. Get your own Loop Squad today and simplify your life. Loop it.
Thank you so much for staying tuned. Now, as we continue with these discussions, it becomes ever more important to be prepared. CIC Insurance is here to partner with you, to remind you to protect who and what you love the most. Now, CIC Medisure is a plan for your family for inpatient and outpatient covers. If you belong to a COP or a CHAMA, a women's group, then CIC CopCare is here to journey with you. Kama you're above 60 and you want to take care of your parents, tafadhali jua that we have CIC Seniors Plan just for you. Na maswali yenu ni mengi, lakini jamani tupe majina tungependa kuwajua. Now we want to get into your questions one by one with Daktari as we respond to all your concerns. Swali langu ni, je, mtoto mdogo below 1 year anaweza shikwa na stroke?
Naam, mtoto mdogo anaweza shikwa na stroke.
Kwa sababu watoto pia wana mishipa yenye yapitisha damu. Mara nyingi unapata mtoto anapata stroke kama ni shida na uzazi, wakati wa kuzaliwa, na pia kuna magonjwa mengine very complicated kama Rasmussen's encephalitis. Mtoto akipata hiyo shida, mpeleke kwa daktari tafadhali.
Naam. Tuna maswali kutoka Norman ambaye yuko Juja. Mimi huwa nikilala, sometimes napungukiwa na pumzi, nashindwa kupumua na mwili wote unakosa nguvu. Naomba unieleze shida ni nini? Naam, swali lingine. Good evening. This is an important topic and I agree. What is the correlation between high blood pressure and neuropathy? Hello, Daktari. Is stroke related to heart attack?
Nitaanza na swali la kwanza, mwenye analala usiku anashindwa kupumua, anasikia hawezi pumua na hana furaha kabisa. Huyo shida labda ni shida ya roho, na mtu akiwa na shida ya roho akilala chali unapata damu haiendi vizuri na roho yashinda kufanya kazi yake. Huyo anafaa aende amuone cardiologist, mtaalamu wa roho.
Wa roho.
Alafu swali nyingine ni kuna relationship between stroke and neuropathy, neuropathy rather and high blood pressure, shinikizo la damu.
Naam.
Shinikizo la damu mara nyingi huja na ugonjwa wa sukari. Na ugonjwa wa sukari mara nyingi hukupa neuropathy. Neuropathy ni tofauti na ugonjwa wa kiharusi. Neuropathy ni shida ya nerves. So those are two very different things.
Nerves, yes.
Alafu mwingine ameuliza ya kwamba kuna relationship between stroke na heart attack. It's the fact that the risk factors that are responsible for both are the same. Ugonjwa wa sukari, shinikizo la damu, utumiaji wa sigara, uzito wa mwili, kosa kula chakula kizuri, mazoezi hamna. So hayo yote na mishipa yenye hiyo mishipa kubwa, the big blood vessels that supply the brain are the same blood vessels that supply the heart muscle, the myocardium. So you find that there's actually a relationship. That's why many times you might find that people who have problems with the heart will also end up having a stroke.
A stroke, naam.
Kwa sababu ukiwa na clot kwa roho ya vuja, unapata hizo clots ndogo ndogo zaingia kwa mishipa ya ubongo na unapata stroke.
Naam. Nina swali hapa, anasema anaitwa Rose Hayati. Mimi niko na hiyo shida, mkono inaisha nguvu, ulimi unakuwa mzito. Nimeenda hospitali na haijaisha. Nakaa kama wiki inarudi. Je, naweza kufanya nini?
Rose, inaweza kuwa ni shida ya kiharusi lakini yenye inaitwa TIA. Kuna ile stroke ndogo ndogo zinaitwa transient ischemic attack, yani mini stroke.
Harusi kidogo.
Mini stroke ni mshipa unapata clot ndogo, lakini sio clot kubwa vile itaziba mshipa kabisa, na hiyo clot inaondoka kabla ubongo haujapata madhara.
Naam.
Lakini hiyo ni ishara ya kwamba kuna wakati utafika na utapata stroke kubwa. Kwa hivyo tafadhali usingoje. Kama umeenda hizi hospitali ndogo ndogo, nenda kwa hospitali kubwa yenye labda ina utaalamu wa kufanya scan. Halafu swali nyingine Rose, huwa unaumwa na kichwa mara nyingi, ila wakati unapata kuganda kwa mkono, kushindwa kuongea, ulimi ni mzito, huwa unaumwa na headache. Kuna zile headaches zinaitwa migraine headaches.
Naam.
Na pia migraine headaches hutibiwa na wataalamu kama sisi neurologists, na zinaitwa hemiplegic migraine. Mahali unaumwa na kichwa, unakufa mkono, unapata unapooza, unakufa, unapata hausikii hisia, unashindwa kuongea, lakini kichwa kikitulia pia ishara zinateremka chini. Pia hiyo inahitaji kutibiwa.
Naam. And we have a caller online. Hello.
Habari yako daktari?
Habari sana Martin. Karibu uliza daktari.
Naitwa Abdi, napiga kutoka Isiolo. Niko na shida ya kuwashwa na tumbo ndani na hapa chini ya mguu hapa hivi.
Naam. Hello. Naam, nafikiri tumempoteza kabla ya kupata swali lake. Kuna swali linauliza, anasema anaitwa Fred. Doctor, which are the hospitals to visit when one notices stroke signs? Because you said the drug is not in many hospitals. Na pia kumekuwa na swali lingine ambalo linauliza, jamani, the cost of this drug. Ile shindano tumesema within 4 hours you need to get it. Lakini bei jamani, dhamana iko juu.
Sasa hiyo dawa yenye unaingiza kwa mshipa within 4 hours ya kupata stroke inaitwa Alteplase. Na Alteplase ina bei ya juu, ni kama 100,000, 100,000 Kenyan shillings. Na hiyo dawa inapatikana kwa zile hospitali private Aga Khan Hospital, Nairobi Hospital, nafikiria labda Coptic wanayo, Mater Hospital. Kenyatta used to have it, Kenyatta National Hospital. I'm not very sure whether they have it anymore at the moment, but you can actually confirm that. So iko available kwa hospitali sio nyingi vile, na labda Aga Khan Mombasa na Aga Khan Kisumu.
Now we have a caller from Kitale. Hello.
Halo.
Hello, uliza daktari, karibu.
Asante. Nauliza, mgonjwa wangu alisurvive kutoka kwa mild stroke. Yeah. Halo.
Tunakusikia.
Anaweza chew food lakini hawezi kuswallow. She is 80 years old. Sasa inabidi tumfanyie tube feeding.
Swali lako? Naam.
So shida inaweza kuwa ni nini? Kwa sababu anaweza chew food lakini hawezi swallow.
Kumeza ndo tatizo. Naam, daktari.
So pole kwa mgonjwa wako, kumeza ni tatizo. Muscles za kumeza pia na pia kuchew food mara nyingi pia zinakuwa controlled by the same same blood vessels. So utapata mgonjwa akipata stroke, vile tu mdomo unaenda upande mmoja, anashindwa kuongea, pia kumeza inakuwa shida. Wagonjwa kama hawa wakija hospitali huwa hatuwalishi na mdomo, kwa sababu ukilisha mgonjwa na mdomo atachoke, na akichoka hata inaweza sababisha kifo. So huwa in the first few days tuna feed na feeding tube kama vile mwenzetu amesema through the nose.
Naam.
Lakini hiyo feeding tube tukiendelea kuassess within 14 days na tunaona ya kwamba mgonjwa hataweza kumeza because it will still take 3 months, 6 months, kama vile tu kupooza na pia kukosa hisia. Huwa tunaweka what is called a peg tube. Peg tube ni a feeding tube that is put directly into the stomach.
Naam.
Na specialists wenyewe wanaitwa gastroenterologists. Wanaenda wanaweka tube directly kwa tumbo. So mgonjwa wako anaanza kupewa chakula through the feeding tube directly into the stomach mpaka ile wakati ataweza kupimwa na ihakikisha ya kwanza anaweza kumeza kwa vizuri.
Naam, asante. So much love from the coast today. Omar, hello.
Halo.
Karibu uliza daktari.
Nashukuru sana. Habari ya leo.
Asante. Salama, tuko salama. Zungumza nasi.
Mimi niko na shida ya mgongo. Nilikuwa nikiumwa hapo kwa chini ya kiuno kama miaka ya kuhesabu. So nilikuwa nikiumwa na nikiamka nikienda. Na moja nikafanyia operesheni. So mimi nina shida yangu kwamba si mikojo leo haitoki na haja kubwa pia haitoki vizuri. So siwezi kujua shida iko wapi. Alafu nimekufa ganzi kwa nyuma, kwa upande wa nyuma.
Aha. Naam, daktari.
So kuna kiharusi ya brain stroke, lakini pia unaweza pata stroke ya mishipa ya spinal cord. Kuna wakati unaweza pata clot na iende iingie kwa mshipa wa spinal cord. Na hiyo ita affect nerves zile zina supply the bladder, the bowel. Unapata mgonjwa sasa hawezi shikilia mkojo, ama mkojo hautoki, ama anapata constipation, ama hata anakosa nguvu kwa miguu. Other than stroke, kuna magonjwa mengine pia yenye yanaweza sababisha hiyo shida. Kuna ugonjwa kama transverse myelitis, multiple sclerosis, kuna magonjwa mengine mengi. Na pia kuna magonjwa specifically that involve the bladder yenye yanasababisha shida na kupitisha mkojo. Kwa hivyo mgonjwa kama huyo inafaa aende hospitali amuone specialist, afanye vipimo vinavyotakikana kufanywa ndio tujue shida iko wapi.
Naam. Haya, kuna swali hapa inasema, hi, at times nakuanga na shida ya kichwa, kuuma na mishipa from the left eye to my ear. So yeye anapata headaches ambazo they are quite significant. Anauliza shida inaweza kuwa ni nini?
So that is a different type of a problem. That's probably a migraine headache.
Aha.
Sasa hii tunatoka kidogo kwa kiharusi, sasa tumeenda kwa ugonjwa wa headaches, migraine headaches. Na migraine headaches are very common. Unapatwa na kichwa unauma upande mmoja mpaka unashika kichwa. Saa zingine usikia uchungu watoka nyuma ya jicho, mwangaza ni shida, kelele ni shida, mtu asikia kama unataka kutapika, roho ya chafuka, na wengine wakitapika wanasikia Kichwa chatulia kidogo. Halafu wakati mwingine kabla kichwa kijaanza unasikia kisunzi na pia waona kama nyota kwa macho. Hiyo inaitwa migraine headaches, na pia ni shida yenye inatibiwa na neurologist. Na hiyo utapata kila wakati, na kuna trigger factors: kukosa usingizi, kukosa mazoezi, kuwa hauli, haunywi maji ya kutosha, mwangaza kali, stress, haya mambo yote. Kwa hivyo ukipata hizo shida, nenda umwone daktari.
Asante. Now that is our time, Daktari. You have been such an amazing guest. Jamani profesa, lakini unakaa ni kama umemaliza shule juzi tu.
Asante.
Now just in closing, unaweza kutuambia nini kuhusu stroke na what advice can you give us just in 30 seconds kwa wale wanaotusikiza?
Okay. Stroke is a life-changing event. If you get weak in your arm and your leg and you don't recover strength, and in your young age group, in your 30s, your 40s, you're wewe ndio mwenye head of the home, wewe ndio breadwinner, wewe ndio unatafutia watoto, life has changed. So first thing, prevention is key.
Naam.
Nenda upimwe sukari, nenda upimwe
Shinikizo.
Kishinikizo cha damu. Wacha kutumia madawa ya kulevya, punguza uzito, kula vyakula vya afya, fanya mazoezi, punguza sigara, reduce your chances of getting stroke as much as possible. And at the first sign of stroke, which could be weakness, which could be loss of sensation, difficulty in speech, difficulty in chewing, hata kupoteza fahamu ama kupoteza vision, run to the hospital as soon as possible. Within 4.5 hours tukupe dawa tuone kama tutafungua mshipa. If not, kuna dawa tutakupatia na uendelee nazo for life, and then lifestyle change. Kwa hivyo kuna primary prevention, which is taking care of the risk factors, diabetes, blood pressure control, exercise, na kuna secondary prevention.
Thank you.
Yeah.
Asante sana. Thank you so much for joining us and engaging with us today. What a wonderful session we've had. So next week, same time, same place.